Ni siku nyingine tena ya Alhamisi ambapo tunakutana tena hapa AyoTV na Millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti, na ikiwa leo ni siku ya tarehe 12 ya mwezi wa kwanza 2017, na kukaribisha upate kuzijua habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Lissu auziwa kesi ya mbunge CHADEMA ni baada ya kufungwa miezi 6 bila faini. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe nasema mahakama ya wilaya Kilombero mkoani Morogoro imemhukumu kutumikia kifungo cha miezi 6 jela mbunge wa jimbo la Kilombero kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Peter Lijualikali mwenye umri wa miaka 30 kwa kosa la kufanya fujo na kusababisha taharuki. Akizungumza kwa njia ya simu na Nipashe baada ya kutolewa kwa hukumu hiyo jana, mwanasheria mkuu wa CHADEMA na mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho Tundu Lissu alisema wanakusudia kukata rufaa kuipinga. Hakimu mkazi wa mahakama hiyo Timothy Leon alisema amemhukumu kifungo Lijualikali baada ya kumtia hatiani kwa kosa yeye na dereva wake, kwa kuwa mbunge huyo amepatikana na hatia katika kesi tatu huko nyuma na kuhukumiwa kulipa faini. Alisema mbunge huyo anastahili kutumikia adhabu hiyo ya kwenda jela miezi 6, na Leon alizitaja kesi za nyuma ambazo mbunge huyo alitiwa hatiani na kuhukumiwa kulipa faini kuwa ni namba 338 ya mwaka 2014 na namba 220 ya mwaka 2014 na namba 340 ya mwaka 2014. Na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe inasema aliyenusurika ajali ya boti ya rukwa akili. Na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hii inasema mmoja wa manusura 33 wa ajali ya boti iliyozama bahari ya Hindi na kusababisha vifo vya watu 13 amebainika kurukwa na akili na mtabibu wa hospitali ya rufani ya Tanga wanaomtibu. Juzi alfajiri, boti ya burudani maarufu Sayari yenye namba za usajili MV 25512 mali ya Sulemani Vuai mkazi wa Pemba ilizama karibu na kisiwa cha Jambe ilipokuwa inatoka bandari bubu ya Sahare jijini Tanga kwenda Pemba ikiwa na shehena ya chakula, bia na abiria zaidi ya 40. Katika ajali hiyo watoto 6 walikuwa miongoni mwa watu 12 waliopoteza maisha, huku 33 wakiokolewa na wavuvi wakiwa hai na kukimbizwa kwenye hospitali ya rufani maarufu Bombo. Hata hivyo, jana jioni kaimu mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. Goodluck Mbwilo aliliambia Nipashe kuwa majira saa 10 alasiri walipokea maiti ya mtoto mwenye umri wa miaka 5 na 6 ikiwa imeharibika. Hadi jana saa 9 na dakika 38 alasiri manusura 32 walikuwa wameruhusiwa kuondoka hospitalini hapo, huku msichana mmoja mwenye umri wa miaka 12 akishindwa kuruhusiwa kutokana na kurukwa na akili. Msichana huyu amebainika kurukwa na akili kutokana na ajali hiyo, ambapo taarifa za awali zinadai kuwa ni mawimbi makali yaliyopiga boti hiyo na kusababisha maji kuingia ndani. Akizungumza na Nipashe jijini Tanga jana, Dr. Mbwilo alisema majeruhi huyu aliyerukwa na akili yupo chini ya uangalizi wa madaktari bingwa. Na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe inasema Scorpion akwamishwa mahakamani. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema shahidi wa nne katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili Salum Njwete maarufu kama Scorpion katika mahakama ya Ilala jijini Dar es Salaam amekwamisha kusikiliza kwa kesi hiyo. Kukwama kusikilizwa kwa kesi hiyo jana kumetokana na shahidi huyu ambaye ni daktari kuwa na majukumu mengine nje ya kituo chake cha kazi, na shahidi huyu ambaye jina lake alikutajwa mahakamani hapo ndiye aliyeelezwa kumtibu mlalamikaji Saidi Yale anayedaiwa kujeruhiwa na kutolewa macho na Njwete Septemba 6 mwaka jana maeneo ya Buguruni jijini Dar es Salaam. Kutofika kwa shahidi huyo kulimlazimisha wakili wa serikali Nasoro Katuga kumwomba hakimu anaendesha kesi hiyo Flora Haule kupanga tarehe nyingine ya kutajwa kwa kesi hiyo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema Rungwe sasa toa mpya marudio uchaguzi Zanzibar. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Lwandamina haikubali Simba. Ni habari hizo zote kwa siku leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Na pia tukiliangalia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema Profesa Muhongo alivyoshiriki kupandisha bei ya umeme. Na habari hii Tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe nasema siku chache baada ya waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo kusitisha bei mpya ya umeme akidai hakupewa taarifa, imebainika waziri huyo alishiriki kikao kilichoshauri uamuzi wa kulitaka shirika hilo liwasilishe mapendekezo ya bei mpya za nishati hiyo. Habari za Profesa Muhongo kushiriki kikao kilichojadili masuala ya umeme na kufikia uamuzi huo zimekuja wakati waziri huyo amezuia kupandisha bei ya umeme kwa asilimia 8.5, akisema kwa utaratibu TANESCO inatakiwa ipeleke EWURA maombi ya bei mpya, na kabla ya mamlaka hiyo kutangaza ni lazima waziri mwenye dhamana akabidhiwe ripoti ya mwisho. Lakini alisema alishtushwa baada ya kutangazwa kwa bei mpya bila kupokea ripoti ya mwisho. Na pia Profesa Muhongo alisema matatizo ya TANESCO hayawezi kutatuliwa kwa kuwabebesha mizigo wananchi. Waziri huyo pia aliwatuhumu viongozi wa TANESCO kuwa wamekuwa wakilipana bonus kati ya shilingi milioni 40 na milioni 60, matamko yaliyofuatiwa na uamuzi wa Rais John Magufuli kutengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Felchesmi Mramba. Lakini habari za uhakika zilizolifikia gazeti la Mwananchi zinasema kuwa Waziri Muhongo alishiriki kikao cha wadau kujadili mpango kazi wa TANESCO kilichofanyika Septemba 28 mwaka jana na ambacho kilikubaliana shirika hilo lipeleke EWURA maombi ya kurekebisha bei ya umeme siku mbili baadaye, yani Septemba 30. Kwa mujibu wa mtoa habari wa gazeti la Mwananchi ambaye alionyesha gazeti hili nakala za barua za mawasiliano, kikao hicho kilifanyika jijini Dar es Salaam kiliwashirikisha wajumbe kutoka Wizara ya Nishati, Benki ya Dunia na TANESCO. Alisema baada ya majadiliano, wajumbe hao pamoja na mambo mengine walikubaliana kuwa TANESCO ipeleke maombi ya EWURA ili kurekebisha bei ya umeme kwa lengo la kulinganisha mapato na gharama za shirika hilo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinasema mbunge CHADEMA jela miezi 6 aibua mjadala wa nafasi yake. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3, lakini pia kuna habari inasema maswali kibao ruzuku ya kafu. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 2. Dr. Shein asema mvutano wangu na Maalim hauhitaji upatanishi. Magufuli asisitiza serikali haitatoa chakula cha njaa. Habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu mbele wa gazeti la Mwananchi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiliangalia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema JPM asema sitabadilika, awashangaa wanaobeza uongozi wake, asema mzee bure hawajatoka vichwani. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema Rais Dr. John Magufuli amesema kamwe hatabadilika na msimamo wake uko pale pale, na kwamba watu ambao wamekuwa wakilalamika ni wale wale waliokuwa wakinufaika kula jasho la wengine. Amesema kuwa anafahamu wapo wanasiasa wachache ambao mzee bure hawajatoka vichwani mwao wakitegemea kila kitu kifanywe na serikali, na kutokana na hilo amerudia kusisitiza kauli yake kuwa serikali haina mpango wa kupeleka chakula bure kwa wananchi kwa sababu si jukumu lake. Pia amesema mtu pekee anayejua kuna njaa ni yeye na kwamba wanaotangaza kuwa kuna njaa ni wale wanaolipwa fedha na wafanyabiashara. Kauli ya Rais Magufuli inakuja ikiwa ni siku chache tu baada ya vyombo mbalimbali vya habari kuripoti kuwepo tishio la njaa linalowakumba Watanzania kutokana na ukame. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Tukiangalia habari nyingine inasema Dr. Shein afichua siri mazungumzo na Maalim Seif, na habari hii tukiangalia pia kwa undani zaidi inasema kwa mara ya kwanza tangu mazungumzo kati ya katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad na rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kuvunjika, rais huyo amezungumzia kilichotawala na siri ya kukwama kwake. Maalim Seif alijiondoa kwenye mazungumzo hayo ya maridhiano baada ya kufanyika kwa takribani vikao 9, huku wajumbe wake wakiwa pamoja na marais wastaafu Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa, Dr. Salmini Amuri Juma, Amani Abedi Karume na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi. Akizungumza jana mjini Unguja wakati wa mahojiano maalum na mwandishi wa habari mkongwe nchini Tido Mhando, Dr. Shein alisema mazungumzo hayo yalianza vizuri lakini yalikuja kukwama kwa hoja moja. Mazungumzo yalianza kwa hali nzuri sana, kuna mambo ambayo tulikubaliana, alafu hili la uchaguzi nikasema tume ikitangaza kuwa turudie, mimi na chama changu tutakubali, lakini yeye akataa.
Mazungumzo yalianza kwa hali nzuri sana, kuna mambo ambayo tulikubaliana, alafu hili la uchaguzi nikasema tume ikitangaza kuwa turudie, mimi na chama changu tutakubali, lakini yeye akakataa, alisema Dr. Shein. Alisema baada ya hali hiyo ndipo Maalim Seif alipokatisha mazungumzo hayo na kusafiri kwenda Dar es Salaam kuzungumza na vyombo vya habari. Alipoulizwa juu ya kikao cha maridhiano kuwa na wajumbe 6 wa CCM kunaweza kutafsiriwa kwamba chama tawala kilikuwa kinapendelewa kwenye mazungumzo hayo, Dr. Shein alisema jambo hilo si sawa kwa sababu kufanyika kwake ni makubaliano ya pande mbili. Akizungumzia ziara za Maalim Seif nje ya nchi kama zinatia doa Zanzibar na kuwatisha watawala juu ya mustakabali wa visiwa hivyo, alisema jambo hilo si kweli kwa sababu uchaguzi wa marudio ulifanywa kwa mujibu wa sheria na katiba ya visiwa hivyo, hivyo hakuna mahakama yoyote duniani inayoweza kubatilisha. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Gazeti la Habari Leo kwa siku leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema mapinduzi ya Zanzibar, Shein asema sina ugomvi na Maalim Seif, asema hakushinikiza ZEC ifute matokeo ya uchaguzi mkuu, asisitiza yeye ni rais halali ndio maana yupo madarakani. Mapinduzi ni alama, ukombozi, sifa na uhuru kamili. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema Lowassa asema ni ngumu upinzani kushinda Arumeru, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 7. Lakini pia hakuna chakula cha msaada asema Magufuli, mbunge wa Kilombero atupwa jela miezi 6. Na ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Uhuru kweli daima kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema miaka 53 ya mapinduzi leo, Dr. Shein afunguka asema hana mrithi, aonya atakaojipitisha wanaopinga muungano hawajui asili yao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema JPM asema limeni mazao yanayohimili ukame, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Mbunge wa CHADEMA atupwa jela miezi 6, lakini pia katibu mkuu wa BAKWATA jiuzuru, mke wa bilionea Msuya aomba kuachiwa huru. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inasema Obama atoa hotuba ya mwisho na kumwaga chozi, wachezaji Yanga wakosa mamilioni. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru. Tukiliangalia gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Obama mwaga chozi akiaga nchi, apongeza mkewe, wanaye, makamu wake, wafanyakazi Ikulu, wananchi, amhakikishia Trump kukabidhiana madaraka kwa roho safi na nyeupe. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine inasema wasomi wasema Zanzibar inahitaji mjadala, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. JPM asisitiza hakuna njaa, lakini pia mbunge Lijualikali afungwa, Sabodo aandika kitabu 95% kumpa JPM. Lakini pia kuna habari inasema KANU akerwa na kauli za kiongozi wa wabunge, na pia kuna habari ya burudani inasema Diamond abarikiwa kutumbuiza AFCON 2017. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jambo Leo, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema mbunge CHADEMA atupwa jela, ni hukumu ya kwanza kihistoria, hofu ya tanda kuhusu hatima ya ubunge wake. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema Magufuli asema nchi haina njaa, asema wanaoeneza uvumi na wafanyabiashara wanasiasa. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari inasema sheria ya habari sasa yapingwa mahakamani, baba amuua boyfriend wa bintie. Lakini pia msajili akiri kumpa ruzuku Profesa Lipumba, Diamond tayari kukinukisha ufunguzi AFCON. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari zinazosema tatizo la njaa, Magufuli apigilia msumari wa moto, asema serikali haitotoa chakula cha msaada bure, adai hilo si jukumu lake, asisitiza.
Asisitiza haijahusika kuzuia mvua, ataka wananchi wasipotoshwe na wanasiasa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema mbunge wa Chadema tupwa jela miezi 6, msajili atoa neno madai ya uchotwaji ruzuku ya kafu. Lakini pia Rais Shein atoboa Maalim Seif alivyogomea uchaguzi wa marudio, sheria ya huduma za habari yapingwa mahakama ya EAC. Na pia kuna habari inasema, lakini pia kuna makala maalum inasema makala za mapinduzi, lakini pia kuna makala maalum zinazosema makala za mapinduzi ya Zanzibar. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa gazeti la Majira, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na kwa siku ya leo katika magazeti ya udaku tuna gazeti la Amani peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Amani. Katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema penati Simba za vunja undugu, mashabiki Simba waenda kuwapokea Yanga da, lakini pia Tambwe asimulia Mwinyi alivyombania kuiua Simba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Yanga dhidi ya Simba ilikuwa mechi ya ufundi na maelekezo, lakini pia Ngoma atajwa ushindi wa Simba. Umesikia hii Ballon d'Or bila Ronaldo, Messi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 8, na pia kuna habari inasema Ozil atoke Arsenal aende wapi? Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema Klopp asema endeleeni kumtamani Coutinho lakini hauzwi mtu hapa. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 23. Lakini pia sanamu ya Messi yaharibiwa na wahuni, wachezaji wapya Chapecoense waanza mazoezi, Ronaldo achekelea kutimiza ndoto yake. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Bingwa, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiliangalia gazeti la Mwanaspoti nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Simba yaondoka na ngoma Yanga. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari inasema kiungo mgana Simba mchongea mkata umeme, Yanga yanasa mtego wa Simba. Na habari za kimataifa ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti zinasema bao 2 tu masho milioni 10, lakini pia Mancini katega simu yake Arsenal. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema tishio mwamuzi Kinda kuchezesha Manchester United dhidi ya Liverpool. Na habari hiyo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na kwa siku ya leo gazeti la Mwanaspoti linatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na Millardayo.com. Lakini endelea kupata habari zetu nyingi zaidi kwa kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Vodacom bado ananogesha upendo na wewe mtu wangu, endelea kujiunga na vifurushi mbalimbali kutoka Vodacom, kwani unaweza kuwa mshindi ambaye unaweza kujishindia shilingi 100,000 kila siku, lakini pia unaweza kuwa mshindi wa wiki ambapo unaweza kujishindia shilingi milioni 1. Jina langu naitwa Alice Tupa.